E bana, kati ya masuala magumu kutafasiri katika mchezo wa mpira wa miguu ni pale mpira unapoingia ndani ya lango alafu unatoka na unakuwa haujaonekana vizuri kama umegonga kwenye mstari ama haujagonga mstari. Kwanza kabla ya yote, inatakiwa tuelewane hapa kwamba tafasiri ya mstari huo mweusi unaouona hapo ni kwamba endapo mpira utagonga nafasi yake utagonga mstari, lakini nafasi yake kubwa, asilimia kubwa ya mpira ukawa ndani ya mstari, yani ndani ya mstari wa lango, manake hilo linahesabika kama ni goli. Lakini ukiingia ndani ya lango mpira wote, hilo pia linahesabika ni goli. Lakini kama ni asilimia kidogo ya mpira imeingia kwenye wavu, hiyo haihesabiki kama ni goli. Na mpira ukigonga nje ya ule mstari unaopita langoni, hilo sio goli. Sasa tukiangalia kwa kesi ya jana, mstari umegonga ndani ya mstari lakini ukarudi nje. Kwa hivyo lile kwa tafasiri ya haraka haraka hapo ni goli, na uhalisia pale likiwa ni goli. Lakini kwa tafasiri nyingine mwamuzi pengine alitafasiri kwamba kujenga kibanda. Kuna mchezaji wa Young African alikuwa tayari ameshaingiza bega. Kwa hivyo kwa tafasiri hii pengine refari alitafasiri kujenga kibanda, lakini kujenga kibanda sasa ukiangalia unamwona huyo hapa mchezaji aliyekaa kwenye 18 hapo aliingiza kidogo nini, aliingia kidogo kabla Aziz Ki hajapiga nini, hajapiga mpira. Kwa hivyo pengine watu wanachanganya ile tafasiri ya mpira kuingia wavuni na kuotea. Kwa hivyo inawezekana mwamuzi alitafasiri kuotea, lakini na mwamuzi alitafasiri kuotea kwa sababu goli ilikuwa ni goli.